Nisaidie mtaalamu.
Upo uwezekano wa kukusaidia, lakini lazima na wewe ujisaidie. Mimi nitakupa dawa, lakini hii dawa ina masharti.
Masharti gani tena?
Hiyo dawa inatakiwa upakwe na mtu ambaye umezaliwa naye, aidha awe mama yako mzazi au ndugu yako wa kike ambaye umezaliwa naye tumbo moja. Mnara ukishasimama, mtu wa kwanza ambaye anatakiwa kuutumia ni huyo ambaye amekufanyia hiyo dawa.
Kwani hakuna uwezekano wa kunibadilishia dawa? Ni lazima iwe dawa hii tu?
Hapana, hii ndiyo dawa ambayo imebakia tu, hakuna tiba nyingine. Lakini kabla ya yote hayo, unatakiwa kumwomba msamaha yule ambaye umemkosea, kwa sababu hata wewe kufika hapa sasa hivi anatambua uwepo wako. Kwa hiyo kama mtaweza masharti na dawa kuitumilia, sawa, naweza kuwapeni hata sasa hivi. Lakini kama bado mnajifikiria, mkisha kuwa tayari mtanifuata.
Hili swala linanisumbua sana, linaniwia vigumu sana.
Ni bado nawaza.
Unahisi nitaanza kumwambiaje Sina? Unadhani itakuwa ni rahisi kunielewa?
Ndiyo, Sina atakuelewa, ni kwa sababu ni ndugu yake wa damu, na hili jambo atalibeba kwa uzito wa damu. Kamweleze tu, atakuelewa.
Basi sawa, mimi nitajaribu kumwambia, ila ninakuomba jambo moja, kajaribu kuniombea msamaha, kwa sababu wewe huenda ikawa ni rahisi sana kukuelewa, tofauti na mimi. Pengine nikionana naye hasira zake zinaweza zikazidi.
Usijali, mimi yule ni mtu wangu wa karibu sana, nitaenda, ila kwa sasa kwa sababu nimetoka nyumbani asubuhi, sielewi familia yangu inaendeleaje. Niache kwanza niende nyumbani, alafu kisha.
Bwana Kapela. Kapela. Bwana Kapela. Vipi bwana? Mbona umekaa juani?
Mwenyewe. Au wewe ni jadu unakula jua ukamsaidia Hrithik Roshan? Where do you strong my man?
Ndugu yako nina matatizo. Yaani mimi ni gari ambayo haina injini, iko juu ya mawe, haina thamani yoyote ile tena.
Kumaanisha nini?
Yaani mimi ni sawa na mkulima ambaye hana jembe, ni sawa na kazi bure.
Sasa bwana Kapela, naona unanichanganya kwa sababu unaongea kwa mafumbo kama Dida wa Mchops. Funguka, nyoosha maelezo, relax your body, I'm speech. Kipara, kuna hichi na hichi, hichi na hichi. I very strong as my friend.
Kipara, mimi jogoo hapandi mtungi, siwezi tena kuifanya kazi yangu ipasavyo, sina thamani tena. Kuna muda mpaka ninaona aibu, naona kama dunia imenitenga sasa. Ninaenda vitani bila silaha, mimi nauawa.
Kivumbi. Sasa bwana Kapela, hiyo ya hali ambayo jogoo huyo asiyepanda mtungi imekuanza lini? Ukiniambia toka udogoni unanidanganya, kwa sababu tulikuwa tunatoka wote, mimi, wewe, kina Rich Mavoko, Alikiba, Dudu Baya, Nay wa Mitego pamoja na Chidi Benz. Tulikuwa tunaenda kuoga kule bwawani. Kuna ule muda tulikuwa tunashindana nani anayerusha sana, chui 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 chui. Unanichanganya ndugu yangu.
Mke wa Tanu, na Tanu ndo aloyasababisha yote haya. Kweli nimemkosea, lakini sikupaswa anifanyie hivi.
Kapela, asiyofunzwa na mamae hufunzwa na ulimwengu. Kwa hili swala naweza nikasema Tanu kakosea, pia naweza nikasema na wewe umekosea. Wewe unakosea wapi? Yule ni mke wa Tanu, muda mrefu sana ulikuwa unahangaika naye, japokuwa wewe ndio ulianzaga naye mahusiano, lakini mwanamke akishaolewa sio kwako tena. Lakini wewe hukujali hayo yote. Narudi alipokosea Tanu sasa, ukufanyia hicho kitu ambacho alichokufanyia. Sasa basi, ndugu yangu, mimi nitamtafuta bwana Tanu, nitazungumza naye ili nijue anakusaidia wapi katika hili jambo. Lakini sasa usije ukamwambia mtu yoyote haya aliyokukuta. Mimi ndo niwe mtu wa kwanza na mtu wa mwisho. Unaweza ukamwambia mtu mwingine akawa moyo wake sio kichaka, akaanza kusema kijijini, bwana Kapela jogoo hapandi mtungi, dakika za mwisho ukaja kuzalilika. Ndugu yangu, sio, unanielewa?
Sawa, mimi nimekuelewa, ila na wewe pia jitahidi usimwambie mtu yoyote yule.
Mimi sio michongo yangu hiyo, nishachaga madevu haya nianze kufanya umbea, watu wataniita Kipara au Fatuma Nyolo. Mimi nikutoe tu hofu kwa hilo ndugu yangu, lakini nitakapoongea na Tanu akikubaliana na hili, na wewe pia nitakuita. Nitakapokuita wewe, ukishamuona Tanu tu unaanza kumwambia hivi, I'm sorry, I'm sorry, I'm so sorry. Tanu atakuelewa, sawa? Sawa basi, nyanyuka juani hapa, kwa sababu huo ugonjwa aliyekupa na unavokaa juani mambo atazidi kusunyaa. Dakika za mwisho anaweza akakupa dawa usipone. Ah, mlembo, njoo tujenge malengo. Naona unaenda kisimani kuchota maji.
Eh, naenda kuchota maji.
Sasa vipi kuhusiana na lile jibu langu? Kila siku unanizungusha kama dawa ya mbu au kama roundabout ya Msamvu. Una nini tanti?
Jibu gani?
Unajua mimi nakupenda sana, na wewe ndio mwanamke wa ndoto zangu, na wewe ndio unaukosha moyo wangu. Is my heart, I'm love like don't your space. You are for everybody. I think for you.
Kipara, si nishakwambia mimi sikuhitaji. Kuna mtu nampenda.
Huyo unayempenda, ungejua mambo yanaendelea kuhusu yeye katika hichi kijiji. Is not my love. I thought to God. I think.
Kuna nini kwani?
Unamjua Tano? Tano amemfanya sana kitu kibaya bwana Kapela. Tano alienda kwa mganga akafanya vitu vyake. Sasa hivi Kapela minara haisomi, apande juu ya gorofa, juu ya mnazi, juu ya mwembe, hata juu ya mchikichi, kitu kinasoma 2G.
Unamaanisha nini?
Na maanisha jogoo apande mtungi. Kwa hiyo sasa hakuna haja ya wewe ya kuwa na Kapela. Nafasi ya moyo wako ipo kwangu sasa, nikupe vitu vizuri. Ushawahi kupata balcony?
Inabidi nikahakikishe mwenyewe.
Kuna haja gani ya kwenda kuhakikisha sasa? Nyinyi wabongo ndio maana mnakufa. Unaambiwa huko kuna mabomu, watu wanalipuka wanakufa, unataka ukahakikishe. Utakufa wewe. Wewe. Sasa jibu langu vipi sasa? Hey, you this guy. Sasa ole wako ukamwambia mtu haya alotokea. I swear, I thought to God, I think me for everybody. You are gi gi gi. Just do it.
Kapela, hivi hivi vitu tunavyosikia mtaani ni vya kweli?
Sina budi kuukubali ukweli, na haina haja tena ya kuendelea kuficha. Yote unayoyasikia mtaani kuhusu mimi ni kweli, lakini haya tayari yameshapita. Haina maana tena ya mimi kuendelea kuchukiwa. Naomba uwe karibu na mimi kwa sababu watu wote wananitizama kwa jicho baya sana. Tano anafanya hivi kunikomoa tu, kwa sababu mimi mwanamke wake nilishaachana naye muda mrefu.
Malaya mkubwa, mbwa mpuuzi wewe, unatufanya hata tuna akili timamu. Wewe umetembea na mke wa tano, ndio maana umefanya hivyo ufanyiwe. Tena najuta kujuana na wewe, umesababisha mpaka ndoa yangu imevunjika kwa ajili yako. Mshenzi mkubwa wewe, na ukiniona fanya kama kituo cha polisi, usinisogelee, usinitambue. Kingine, wewe ni sasa na mwanamke mwenzangu, huwezi kunipa kitu chochote. Huna hela, unyumba huna. Wewe ni sasa na bure kwangu.
Eliza.
Koma, koma kuita jina langu, mshenzi.
Mume wangu, unajua urafiki mzuri na kushauriana mambo mema na kukatazana mabaya, lakini kwa wewe ulichokifanya kwa rafiki yako mimi hata sijakipenda kiukweli.
Ni kumshauri vizuri vipi? Ina maana kwamba mimi nimemshauri rafiki yangu vitu vibaya, si ndio? Eh? Sikiliza nikwambie, mimi ushauri ambao nimempa ndugu yangu ni ushauri ambao uko sahihi kabisa. Sina mashaka na ushauri wangu, na hii ni kwa sababu ya msimamo wa ndoa yake na ndoa yangu. Sasa kama ulisikia mimi nimemshauri rafiki yangu, basi kuna mengine ambayo nilimwambia, tena hayo mengine ukae uyazingatie. Unajua hapo ulipo wewe nimekuwekea tego, tena tego kubwa sana, tego ambalo ukitembea na mwanaume yoyote basi lazima afe. Lazima afe ili akili ikae sawa. Maana nyinyi siku hizi wanawake wa siku hizi yani mmekuwa hamtulii kwenye ndoa zenu, yaani kidogo tu ukirubuniwa kidogo tu tayari unamsahau mpaka mumeo. Sasa mimi nimemshauri ubaya wapi? Kitu gani kibaya ambacho mimi nimemshauri? Ushauri wangu uko sahihi. Yule jamaa akome, akome kucheza na wake za watu. Na wewe kama utakuwa na mchezo wa kutaka kutoka na watu wengine huko, basi pia na wewe utajua
Hata kama kumbuka pia rafiki yako ana madhaifu yake.
madhaifu gani.
Rafiki yako jogoo anapanda mtungi, muda mwingine jogoo hapandi mtungi. Na mimi rafiki yangu pia ana hisia. Sasa kwa nini asitafute sehemu nyingine ya kujikidhi mahitaji yake?
Kwa hiyo mimi ndugu yangu Jongoo hapandi mtungi. Wewe una ushahidi gani? Kakwambia nani? Au wewe ulienda kumshuhudia? Umeshuhudia wewe? Ulienda kumjaribu, si ndio? Sasa kwa nini unalibeba hilo jambo? Unalibeba jambo kwa mikono miwili na kuanza kumtetea rafiki yako. Ina maana rafiki yako yuko sahihi kwenda kutembea na mwanaume mwingine hali ya kuwa na mume? Nyinyi wanawake mna nini nyinyi? Mna matatizo gani? Yaani wanawake wa siku hizi hamtulii kabisa kwenye ndoa zenu. Yaani changamoto kidogo nyinyi mnazifanya ni kubwa kabisa. Ina maana nyinyi mkikaa mnaanza kusimuliana siri za kwenye ndoa, mnasimuliana siri za ndani. Ina maana kumbe inawezekana kumbe hata mimi na wewe ninavyokuwa nakupelekea moto masaa 5 6 unakuwa unamwambia, si ndio? Na yeye anatafuta mtu aende akapelekewe moto masaa 7 8, si ndio? Kwa nini asirizike na mumewe? Hiyo hiyo siku moja labda Jongoo anapanda mtungi, siku moja ipande mtungi. Kwa nini asirizike naye? Hali ya kuwa tulishaambiwa ndoa ni heshima, na heshima zenyewe ndo kama hizi, kulindiana heshima, pia kulindiana siri, siri za ndani. Lakini nyinyi mnakaa tu ngenge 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 ngenge, mnalishana tu ujinga. Nikwambie kitu cha msingi sana, ndoa kama ndoa, ndoa inahitaji uvumilivu, ndoa inahitaji ustahimilivu, ndoa inahitaji siri. Ndio maana tumeambiwa twende tukaishi kwa amani, tukaishi kwa upendo, lakini pia haitoshi, tukaambiwa tuishi kwenye shida na raha kwa pamoja. Hizi ndo shida zenyewe na hizi pia ndo raha zenyewe. Kwa nini sasa ashindwe kumvumilia mumewe mpaka aende kwa mwanaume mwingine? Huo ni upumbavu na ujinga. Na wewe ukiwa nayo hivyo vitu, wewe nenda katembee na wanaume wengine alafu uone. Usiniambie tena hizo habari, sizitaki kuzisikia.
Kipara, karibu.
Nimekaa nyumbani nimepumzika, lakini akili hainipi. Kila nikikaa nikiwaza, we naona bado mambo mazito. Muda mwingine nasema basi ngoja nichukue remote niangalie taarifa habari. Kukuche wapi? Muda hauendi, kaa nimelala na njaa unaambiwa nahesabu kenji. Bum, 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 bum. Nikasema nije kwako nikuletee habari.
Aya, niambie.
Kaka yako Tanu ni mtu mwenye hasira kali. Alichomfanya Kapela sio kitu kizuri. Kusema ukweli mimi sijapenda, na hata wanakijiji wote katika hichi kijiji hawajapenda. Kaka yako alienda kwa mtaalamu mganga. Baada ya kwenda kwa mtaalamu, wakakaa na mtaalamu wake, wakapiga chekechu chekechu zake maepe, mtoto akilia mlete. Sasa hivi bwana Kapela minara haipandi, hata tujii, yani upati hata upande mlimani, yani namaanisha jogoo hapandi.
Tanu kajua kunikosha. Yaani katika maajabu ndio kwa nasubiri Tanu ayafanye, mojawapo ni hilo. Unajua Kapela kamzalisha sana kakaangu. Yaani kajua kumfezesha kwenye hiki kijiji. Kwa hiyo ningelikuwa mimi ndo Tanu, ningeua kabisa.
Kim, anayekufanyia ubaya haitakiwi kumlipia ubaya. Nichogundua na wewe una roho mbaya kama kaka yako, una roho ya kishetani, mijitu ya motoni. Mbona Matrida mwenzenu ana roho nzuri? Acheni hizo roho, sio nzuri kibinadamu. Sasa sijamaliza kutoa umbea, hicho kituo hicho kama Riverside hapo, watu wanashuka Wanaingia hostel. Ya. Bwana huyu naniliu naye Kapela akaenda naye kwa mganga. Kufika kwa mganga, mganga amwambia ukitaka upone mambo yako ya infectious association congratulation question, inatakiwa utembee na she is my sister. Yaani namaanisha dada yake huyo.
Unajua Kipara, kuna wakati ukitaka heshima yako irudi, inabidi ufanye maamuzi magumu ya kustaajabisha jamii. Kwa hicho alichokifanya kaka Tano, mimi namsupport.
Mbona pambe? Ila hii siri nimekupa usije ukamwambia mtu yoyote. Mimi hakuna mtu niliyemwambia na wewe usimwambie mtu, kwa sababu nikisikia sitakuja kukwambia tena umbea. Na hapa.
Mwenyewe umeshindwa kukaa nalo, utajaribu kama nitaweza lakini.
Sawa, kwa kuwa mimi nimeutoa huu tena hapa naenda kupumzika. Hapa hata nikikaa nyumbani mambo yatakuwa vizuri.
Sema usingetoboa.
Asingetoboa. Sasa ni masiala. Kumbe umbea unakaba, unajua watu hawajui tu, wewe ni umbea unakaba.
Bana Mungu, umenikosha.
Nimekukosha. Naona hiyo night dress, night nini?
Eti dress. Dress bwana, utajizalilisha.
Tuachane nayo ya wazungu. Ya, night dress. Sawa.
Okota okota basi baadhi ya wewe uniletee tena ukiwa nao. Nisikukabe nitakunyoa.
Sawa, hamna shida.
Umeua Kipara.
Mume wangu, kiukweli kitu alichokifanya kaka, mimi sijapendezwa nacho kabisa. Ukiangalia yeye ni mtu wa dini, amekosea sana.
Kitu alichokifanya bwana shemeji anastahili pongezi, kwa sababu itakuwa ni fundisho kwa wanaume wapumbavu na wajinga na wenye tamaa kama za Kapela. Alafu pia sote tumekuwa ni mashahidi kwa aibu aliyoipata kaka yako, na mbona unaonekana kutetea sana au nawe ushawahi kutongoza ni?
Mume wangu, unajua kaka ni mtu wa dini sana. Kitu hiki alichokifanya kimeleta fedheha kwa jamii nzima, pia hata kwetu.
Kaka yako amekosea sana. Laiti ningekuwa mimi ningemuua kabisa, kwa sababu ndio adhabu pekee alikuwa anastahili. Alafu wakati mwingine turudie kunikosesha usingizi wangu kwa kuniambia vitu vya kijinga namna hiyo.
Kwema?
Kwema tu za saizi.
Salama. Vipi, unaelekea wapi?
Ujio huu ulikuwa wako kakaangu. Sasa sijui tunaweza tukaongea au turudi nyumbani kwako.
Aha, niambie. Kuna nini?
Kiukweli nasikitishwa sana na hizi fedheha zinazoendelea hapa kijijini.
Pesa ya gani?
Ni kuhusiana na yule kijana kaka.
Matrida, najua unajua kwamba amenikosea sana na akanifedhehesha sana. Katika vijana walionidhalilisha, yeye ni namba moja. Hiki alichonifanyia siwezi kusamehe.
Kaka, najua kuwa umeumia sana na hali hii ni ngumu sana kusamehe, lakini binadamu tumeumbiwa kusamehe. Hivyo kaka, naomba umsamehe yule kijana.
Unaniheshimu? Rudi nyumbani kamwandalie chakula mumeo.
Kaka.
Matrida, rudi nyumbani kamwandalie chakula mumeo.
Ndugu yangu, usiruhusu moyo wako kusamehe, ili iwe fundisho kwa vijana wengine wote wenye tabia kama hizo.